Hema kisha uwemo hema, boresha hema kisha uwemo hema, uwemo hema, uwemo hemani, uwemo hemani, oh, uwemo hemani. Uwemo hemani, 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 uwemo hemani. Yesu aliposikia kwamba huyu alitujengea hekalu, hata hakuuliza kwamba anayo imani au hana imani. Moja kwa moja akaanza safari kwenda kuponya binti yake. Daudi alipotoa hoja kwamba Bwana nikujengee hema, Mungu alisema kwa sababu ya hoja hiyo, ufalume hautaondoka nyumbani mwako milele. Kusitawi kwa watu kama kina Yakobo, maandiko yanasema alipenda kukaa sana hemani, na kila alikokwenda cha kwanza alijenga kwanza hema. Musa kila alipokwenda alichobeba yeye ni mahema tu kwa ajili ya ibada. Yoshua mtumishi wa Musa tangu ujana wake alikaa hemani. Maandiko yanasema wakati mwingine Musa alitoka, lakini Yoshua alibaki humo hemani. Neema baraka kuwa juu ya mitume baada ya Yesu kuondoka ilitokana kuwemo sana hemani. Maandiko yanasema kila siku hawakuacha kukutana hemani. Utajiri wa milele utakaofanya kumbukwe milele. Fanya kila uwezalo ujenge hema kwa ajili ya ibada, kisha mwenyewe patikana sana umo. Mwanangu, kitaka maisha yenye weri, kaa sana hema, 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 kila siku hema, hemani, hema, hemani, hema. Boresha hema, kisha uwemo, uwemo hema, uwemo hema, uwemo hema, uwemo hema, kila siku uwemo hema, kila baada ya kazi uwemo hema, uwemo hema, uwemo hemani, hema, hemani, hema, hemani. Pengine nikutoe hofu kwa wewe unayetaka kujenga hema, iwe Ukijenga utakuwa kiongozi wewe, ama atakuwepo mwingine. Ila unapojenga umelenga kwa ajili ya ibada ambazo umemwona Mungu akiabudiwa kweli hapo. Najua wengi munataka kujenga mahema kwa ajili ya ibada, ila mnahofia wajanja wa mjini ambao wakisha penya penya na kusajili tu makanisa, basi yako kana kuwa ni kamuladi kaubabe. Ukijenga tu hema wanaanza figisu figisu ili wapate njia ya kukupora jengo kulingana na hali iliyopo sasa. Kwenye hati ya uwanja na vitu, andika jina lako au andika jina la kiongozi kama huna mashaka naye, vinginevyo naye mwazimishe. Kikubwa tu unajua dhamira yako kwamba umejenga hema kwa ajili ya ibada za kweli, na sio lazima ujichomeke kwa wanaosema wamesajiliwa. Unaweza ukatoa taarifa kwenye uongozi ulio karibu nawe kwamba hapa tumejenga hema kwa ajili ya maombi, kwa kuwa katiba ya nchi inaruhusu kwamba kila mtu aabudu kwa namna onavyo vema. Kikubwa sivunje sheria za nchi, nami najua kanisa kabisa huchochea watu kuwa wema, lakini kwa kuwa shetani amejiita kwamba ni mkuu wa ulimwengu, hutumia au kuweka ugumu. Ni kwa sababu hiyo kipengele hicho wahusika ukitafsiri wanavyotaka, hapo ndo pa kufia imani. Na kwa kuwa hema hiyo ni kwa maombi, mkiongezeka muziambie mamlaka ziwatambue zaidi. Ukishajenga hema ni wewe kuboresha tena na tena, kisha kuwemo sana humo. Boresha hema kisha uwemo hemani, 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 hemani. Ukitaka moyo utulie, uwemo sana, uwemo sana katika maombi kila siku, uwemo hemani, uwemo hemani katika ibada inayohamasisha kutenda mema na kufanya bidii juu ya kazi njema, uwemo hemani kila siku, kila wakati. Tokea hemani unapokwenda kazini, unapokwenda shambani, tokea hemani. Kama sio kutokea hemani, basi kila baada ya kazi patikana, kila baada ya kutoka shambani uwemo hemani, kila baada ya kutoka kwenye biashara uwemo, kila baada ya kutoka kwenye mifugo yako uwemo hemani, uwemo hemani, kila baada ya kutoka ofisini, kila siku, bila udhuru, bila visababu, kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa faida yako mwenyewe, uwemo hemani wakati wote.